Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, tuweni pole soteni kwa sababu huu ni msiba wetu na kifo tumeondoa sisi wanadamu, mwenzetu kashaziba sehemu yake na imebakia sisi. Kikubwa tumwombee dua pale alipokosea, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe. Ndugu zangu, tuliokwenda makaburini kule, tumefahamishana kwamba hakuna ratiba ya matanga. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutakuwa na matanga kwa siku ya leo, lakini tutakuwa na vikao vya hapa na pale kwa ajili ya kupangilia siku ya 40 itakuwa lini. Au sio ndugu yangu? Ndivyo eh?
Kama alivyokuwa tu amezungumza ustazi hapa.
Sawa, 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 sawa.
Kidume! Namtaka dada yangu.
Niambie umenitia nini?
Kibena, usijifanye kwamba ufahamu chochote wakati unajua wazi jinsi gani ambavyo nakupenda. Samahani, nitaka nikuulize kitu. Hii familia ya kina Kidume unahusika nayo vipi?
Kipindi kile ambacho wewe tuligombana, nikaamua nirudi kwa mpenzi wangu wa zamani. Kidume ni mume wangu.
Hivi Kibena, kweli umeamua kabisa kurundikwa na wasichana wengine? Huyo Kidume nasikia kabisa ana wasichana sijui wanne sijui watano, na wote anakaa nao sehemu moja. Kweli na wewe umeamua hivyo?
Na mwanaume anayenipa furaha. Wewe ushindwa kunipa hiyo furaha.
Kidume, siku ya kwanza tulivyokutana, unakumbuka nilikuambia nini kuhusu dada yangu?
Mimi nakumbuka eh.
Nakumbuka eh? Na imekuwaje unanipigia simu amefariki dada yangu?
Shemeji. Mpango wangu mimi na Shalo, nisiseme Shalo, ni marehemu Shalo, ulikuwa pale pale kwamba tufunge ndoa, yani ilibidi tu mwezi ujao tudili swala la ndoa, lakini hapa katikati kuna mambo kidogo kama ameingiliana shemeji, nikasema basi tumaliza kwanza haya mambo alafu ndo toane. Ndio kuja linatokea hili.
Anafariki fariki vipi wakati mimi jana nimewasiliana naye na alikuwa ni mzima wa afya?
Ndugu yangu, unapouliza kwamba amefariki fariki vipi, ndugu yangu unatoka kwenye reli, na maana kwamba unamkosea Mungu ndugu yangu. Lakini ni vyema pia ukitaka kujua kwamba chanzo cha kifo chake, lakini sema amefariki fariki vipi, unamkosea Mungu ndugu yangu.
Kidume, dada yangu amekufaje? Niambie sababu za kifo chake ni nini?
Mweleze ndugu yetu, kwa sababu jaziba anayo na pressure pia anayo, ili apate kutulizana na yeye.
Huu mchanga huu ungekuwa unazungumza, huu mchanga huu leo ungezungumza. Tulikuwa tumekaa hapo hapo asubuhi, washatandika mkeka hapa wanawake zangu wote hapa. Nasema jamani, mbona Mishalo simuoni? Na mishazoea jamani, Shalo ndo mwanamke nampenda katika wanawake zangu wote. Nikasema jamani, mwiteni je Shalo tuje tule. Oh, tokea asubuhi Shalo hajaamka. Basi mwamsheni, anaamshwa. Haamki. Kila akiamshwa haamki. Nafika pale mimi namtikisa, hatikisiki. Naona anatoka mapovu. Kwa hiyo alikuwa hivyo yani.
She, unamsikia anachokiongea huyu?
Kibena, kwanza tujaribu kusahau yaliyopita. Tutengeneze mwanzo mpya. Kibena, siku zote nakuwa nakuimbia.
Wakati wote nakwambia jinsi gani ambavyo bado nakuhitaji. Nakuhitaji kutoka ndani ya moyo wangu, nakuhitaji kutoka ndani ya nafsi yangu, haki ya Mungu tena na hapa.
Sugu, wewe huwezi kubadilika. Yaani wewe kubadilika huwezi.
Kibena. Kibena, nisikilize na kuapia kabisa, nakuomba. Kibena. Nakuahidi kweli tena. Nakuahidi kutoka ndani ya moyo wangu. Nakuahidi kabisa kuishi na wewe na siwezi kabisa tena kurudia makosa ambayo yametokea.
Simama.
Siwezi kusimama mpaka unikubalie.
Mimi namsikia na pia na kitu ambacho nataka nimueleze kwamba shehe, kwanza unakosea. Na imani wewe ni ndugu yangu katika imani, lakini unaweishi na wanawake zaidi ya watatu lakini bado hujawaoa. Unafanya zinaa, unamkosea Mungu. Unashindwa na kitu gani usipooa wewe? Kwa sababu kama ni riski ya kula unaipata mpaka umefikia unaishi na wanawake wanne watatu, ina maana kwamba riski ya kula unayo. Kwa nini usioe ndugu yangu?
Kwa kweli mimi nimeteleza. Nimeteleza.
Simama bwana.
Nielewe basi.
Simama.
Kwa unashindwa kabisa kuniamini? Okay, sawa. Kama utojali, naomba uandike namba zako.
Di, jeni sugi sugi. Mdeusi mwanangu, sisi tunakutafuta kule, kumbe upo wapi? Tunduki.
Ah, poa. Nitakucheki basi.
Ndugu yangu, tusifike mbali na kuomba sana punguza jazba na pressure, kwa sababu tayari hili lishatokea. Tukiendelea kuijadili ndugu yangu, utakufuru na utamkosea na Mungu. Kwa hiyo mauti yameumbwa, ni sisi sote tutaondoka duniani, lakini kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, uwe na subra kwenye moyo wako, uwe na imani kwamba hiki kilichotokea ni kwa ajili ya Mungu ndugu yangu.
Sawa ustazi, lakini hili swala haliwezi kuishia hapa. Kidume, naomba unipeleke katika kaburi la dada yangu, lakini hili swala mimi na wewe bado hatujamalizana. Hii nimefanya kwa ajili ya shehe na si kwa ajili yako.
Upweke unauma, upweke unauma, upweke unauma, upweke unauma. Ah, mwanangu Mluguru, wejikaze tu Mluguru, jikaze usilie, usilie Mluguru, jikaze we. Haya yote ni mapito, unapitia, yatakwisha Mluguru, yatakwisha. Utamsahau tu Shalo, utamsahau. Msiba mzito sana, moyo wangu mimi unauma, moyo wangu unauma, moyo wangu unaniuma sana mimi jamani.
Oh, Mluguru. Umesikia mwanangu? Sio kwamba sisi hapa wote hapa hatuna uchungu. Yaani sisi hapa tuna uchungu. Na ukizingatia kama mimi, yani kwamba yule kidume yule amemchukua Kibena. Umeona? Na mimi Kibena nimetoka naye mbali.
Na huwezi jua kwamba jinsi gani mimi na Kibena tulivyokuwa tunapendana. Kwa hiyo mwanangu, wewe hapa wewe ukiwa unajilizaliza, yani tutashindwa kufanya vitu vyetu vya umuhimu, tutakuwa tunakuangalia wewe unavyojilizaliza. Wewe mtoto wa kiume mzee, jikaze.
Umemuona huyu? Huyu anazingua huyu mwanangu. Mwanangu unazingua. Yaani maumivu nilokuwa nayo mimi Mluguru anafananisha na maumivu yake yeye. Yeye anajua jinsi gani mwanangu tulivyomhangaikia Chalo toka kipindi kile. Kidume mimi kanipiga mitama. Kanitambia kwamba kile kiumbe changu mtoto wangu kamtoa. Mpaka natumia gharama zangu kumleta yeye. Ili mradi tu nimpate Shalo, nipate lile penzi lake. Alafu unafananisha na vitu vya kijinga mwanangu.
Mganga Ndele?
Jamani, mbona wangu wangu tena? Kuna nini?
Hamna mganga. Yaani ninavyokuambia mganga Ndele, hapa nilipo nimefurahi yani kupita maelezo.
Hiyo furaha uliokuwa nayo wewe ndio naitaka na mimi nijue.
Yaani sijui hata nikuelezeje. Unakumbuka yule mdogo wangu uliokuja naye majuzi kati hapa?
Yule uliokuja naye mwenye kitumbololo.
Ndio huyo huyo. Ile kazi yake ile ambayo nilikuambia unisaidie kunitengenezea tengenezea ile.
Ndio.
Yaani nina furaha huwezi amini.
Nani kazi yake nimeshaifanya. Nimemfunga funga, nimemfunika mfunika, kwa hiyo hawezi kuchezewa na mchawi yoyote. Nimemaliza.
Hujanielewa bwana. Yule mtu nilikwambia umuue tushamzika.
He? Kafa? He. Lakini unajua mimi ndo mganga Ndele kutoka Mandala na mizimu huwa haiongopi. Kazi ikiamua kufanyika inafanyika, hata kama mimi sija, lakini mimi nimefanya kazi mpaka usiku wa manane. Na ndio maana umeona kazi imepatikana kwa muda mfupi majibu yake. Haya sasa, kwa hiyo umekujaje? Yani baada ya kukamilika kazi, maana yake ukikamilisha kazi unatakiwa uje na vitu vizuri. Lakini wewe ona umekuja na furaha tu.
Mganga Ndele bwana, nimekuja na kamzigo kako.
Ngawila. Lakini ngawila peke yake haitoshi.
Kwanza mwanangu, sasa hivi nakwambia hivi, muda uliofika sasa hivi Mluguru yani sicheki na wowote, na moyo wangu wenyewe siulindi. Kazi imekushinda, naomba 100,000 yangu lokupa kama advance. Nataka changu.
Kumbe unaumwa. Wewe unaumwa. Yaani 100,000 wewe, 100,000 ipi unaizungumzia? 100,000 tuliweka katika mipango ya nini? Ya kazi. Umeona? Na mimi nilikuwa naitumia katika njama zangu za kuwatekea wale. Yaani 100,000 ile ndo nawategea. Sasa wewe unaizungumzia 100,000 ipi? Kama hiyo 100,000 ishaishaga kitambo yani. Ushaanza kuchanganyikiwa mzee.
Oya mwanangu, yani mimi nimekuita uje ufanye kazi yangu mimi, kazi ya Mluguru uje uifanye. Lakini mwisho wa siku nikagundua kitu kimoja. Ukaacha kufanya kazi yangu mimi, ukaenda kufanya kazi nyingine ya mapenzi. Kwa hiyo wewe umechanganya vitu hivyo viwili kwenye kazi ya Mluguru. Umechanganya kazi na mapenzi. Na hilo mimi nalijua vizuri tu. Kwa hiyo muda mrefu tu nishaona kazi imekushinda. Oya mwanangu, oya mwanangu, oya. Nataka changu. Mluguru nishabadilika, roho, nataka hela yangu.
Wewe dunduka mwelekeze mshikaji wako. Wewe mwanangu usinipandishie sauti hata, yani hata siku moja usijaribu kunipandishia sauti. Nitakupiga makofi sasa hivi ujue.
Yaani mimi unipige makofi? Wewe unipige makofi? Wewe mimi unipige makofi? Wewe huyu mimi ananijua vizuri.
Umesikia? Umesikia?
Wewe mimi